Ambao ni wadau wa habari, wanahabari ambao tutatangaza washindi na watapata zawadi zao. Tuliendesha vile vile shindano la washindi wa habari wanaoandika na kuripoti taarifa za afya mazingira, na kwa kushirikiana na kwa uratibu mkubwa wa kitengo chetu cha mawasiliano Wizara ya Afya na kushirikiana na wadau wetu wa World Vision ambao wametoa zawadi za iPad pamoja na Tawasanet ambao wameratibu vile vile zoezi hili. Kwa hiyo nitaanza na kundi la television. Kundi la television. Kundi hili mshindi wa tatu ni Dick Kanyika kutoka Star TV. Yeye anapata cheti na fedha taslim shilingi 500,000. Mshindi wa pili wa kundi hili. Mshindi wa pili wa kundi hili ni Jacqueline Selemu na Rogers Peter. Kwa pamoja wanapata cheti na fedha taslim shilingi 700,000. Zinagawika hizi. Jacqueline Selemu, Rogers Peter. Wako wapi hao? Jacqueline Selemu, Rogers Peter. Mshindi wa kwanza ajiandae. Mshindi wa kwanza kama anajifahamu ajiandae. Jacqueline Selemu, Rogers Peter wanapata cheti cha ushindi wa pili na fedha shilingi 700,000. Wanapata shilingi 700,000. Nafikiri Jacqueline Selemu kwa sababu ya yeye ni mama atapewa nyingi hapa nafikiri kwenye mgao huu. Tutakwenda kutangaza zawadi ya kwanza ya kundi la television. Tunakwenda kutangaza zawadi ya kwanza ya kundi la television. Mshindi wa kwanza wa kundi hili ni Salma Mrisho kutoka Star TV Geita. Yeye atapata cheti, atapata iPad brand new na atapata fedha shilingi milioni 1. Tunakwenda kundi la redio. Tunakwenda kundi la redio. Mshindi wa tatu wa kundi hili la redio ni Mohamed Ramazani kutoka Kwizera FM. Yeye atapata cheti na shilingi 5. Mohamed Ramazani, Kwizera FM. Mshindi wa pili, tunamtangaza mshindi wa pili na zawadi zake. Mshindi wa pili ni Vivian Pyuza, CGFM Radio Tabora. Yeye anapata cheti na shilingi 700,000. Mshindi wa kwanza wa kundi la radio ni Adam Hhando. Adam Hhando kutoka CGFM. Yeye anapata cheti pamoja na fedha taslim shilingi milioni 1. Tunakwenda kundi la mwisho, kundi la magazeti. Tunakwenda kundi la mwisho la magazeti. Kundi la mwisho la magazeti. Kundi la magazeti, mshindi wa tatu wa kundi la magazeti ni Marco Maduhu, gazeti la Nipashe. Yeye anapata cheti na fedha taslim shilingi 500,000. Marco Maduhu. Okay, tunakwenda kwenye mshindi wa pili wa magazeti ni Salvatore Ntandu, gazeti la Uhuru, kituo cha Kahama. Anapata cheti na anapata shilingi 700,000. Sasa tunamtangaza mshindi wa kwanza wa kundi hili la magazeti. Na hawa wako wawili ni Nasra Abdalla na Harriet Makweta kutoka gazeti la Mwananchi. Wanapata cheti kwa pamoja na kiasi cha shilingi milioni 1.